Hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu. Na ninasema hakuna mchanga kutoka nje. Madhahabu haya si ni mengi? Si ningesema na mimi nisafishie kule likakae huko Ulaya. Kwani waliokuwa wanashusha percentage mpaka zero, unafikiri walikuwa wanafanya bure? Hawakujali maisha ya Watanzania, walijali maisha yao. Saa nyingine nikizungumza openly mnaniona mimi mtu wa ajabu, lakini ni vyema angalau nizungumze machungu ninayoyaona kwa ajili ya Watanzania kuliko kukaa kimya.
Tuna msimamo, tunakataa kabisa. Tunasema mali ya nchi ni ya wananchi. Maana yuko shetani wa ubepari. Shetani wa ubepari naye anafanana na yule wa Biblia, yule wa Injili, Babra, yule wa Injili yule alimchukua Bwana Yesu akampeleka shetani huyo akampeleka Bwana Yesu akamsimamisha mahala hivi, akaambia, tazama Bwana, ukiniabudu mimi mali yote hii itakuwa yako. Bwana Yesu akamwambia, huna adabu, toka hapa, toka hapa wewe. Wewe unaweza kumwabudu Mungu, wewe unaweza kuabudu, toka hapa. Akamfukuza. Sasa wako mabepari hawa, shetani wa ubepari naye anaweza akakupeleka mtu kwenye mlima Kilimanjaro hivi, akaambia mwalimu, wewe tazama kote, wewe ni abudu tu, mali yote itakuwa yako. Maana yake nini mali yote itakuwa? Na lazima viongozi wa CCM mnapofikishwa mlimani pale na shetani, lazima mwambie shetani, toka hapa mshenzi wewe.
Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akaselebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii. Ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu. Nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Tanzania tuko milioni 55. Mimi niliyesimama mbele yenu sio kwamba nastahili sana kuwa rais, na kwamba mimi ndiye nafaa mno kuwa rais, lakini ni wakati Mungu alitaka mimi niwe rais wa Watanzania katika kipindi hiki. Na ndio maana siwezi nikasimama mahali popote nikaanza kujisifu mimi, kwa sababu Mungu angeweza akamchagua yoyote. Makamu wa rais hapa hawezi akasimama na kusema yeye ndiye anastahili mno kuwa makamu wa rais. Ni Mungu alitaka yeye awe makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tano. Vile vile hata waziri mkuu, kwanza sijui nilimchaguaje.
Patana nalo unasema huyu anafatana na lile jitu kwa nini huyu? Maana si heshima huyu kuandamana na yule, lakini unagundua anaandama hela. Hii ni tabia ya kimalaya malaya hii. Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hii, wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei. Anakuuliza, unaambia fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba? Ukitoa bei, ukimlipa, basi anakubali.
Mwanasiasa ana tabia ya malaya malaya hivi. Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Kwa hiyo anatoka anakwenda kwa watu wengine kudhani watu wengine vile vile wanaweza kufanya mambo ya aibu aibu ambayo hayana heshima. Alafu anajuta. Anajuta. Kuna majeshi duniani humu, ni majeshi yanaitwa majeshi ya mercenary. Walikuwa pale wako Kongo pale, wanaitwa mercenary. Nyinyi vijana mnajua mercenary. Mercenary ni mtu anafanya kazi kwa malipo, kwa pesa tu. Sababu yake ya kufanya kitendo kile ni pesa tu. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, nalipwa. Na hajali nani anayemlipa. Inawezekana nchi mbili adui zinapigana, hii na hii, anaweza kwenda kwa hii akasema mtaniandika. Hawakubali kumlipa, atakuwa askari, atawapigania hawa kuu huku. Kama hawa hawezi, yuko tayari kuandikwa na hawa. Apige huku. Yeye hana upande, hana huku, hana huku, anajua pesa tu. Wanaitwa askari hawa mercenary. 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 Anajua pesa tu. Ni malaya malaya tu. Anajua pesa. Yuko tayari kuua au kuchukua hatari ya kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Askari wa kawaida yuko tayari kufa au kuua kwa sababu ya heshima ya nchi yake. Huyu yuko tayari kuua au kuuawa kwa sababu ya pesa tu. Mercenary, ana tabia ya malaya malaya tu. Na tunao wanasiasa mercenary. Ni mercenary. Ni mercenary tu. Mtu yoyote anaweza kuwalipa tu. Mtu yoyote anaweza kumwambia mapesa haya hapa, nifanyie kazi. Na tunayo mijitumu inafanya kazi si za wananchi hapa, kazi za watu wengine. Ni mercenaries. Ni mwanasiasa mercenary, ni malaya malaya tu. Halafu wapumbavu hawa wanafikiri tunaunda jeshi la mercenary. Wende wazimu hao. Sasa wamekiona cha mtema kuni. Na tumewatangazia, tumesema waende wengine wapumbavu kama hawakuadhiriwa sasa hivi tukawatia ndani wote wazimu hao. Tumepata aibu mara moja, wanafikiri tunaweza kupata aibu mara mbili tena. Jeshi letu ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Sijui hawaelewi. Ni jeshi la wananchi wa Tanzania, sio jeshi la vibaraka malaya malaya. Kwa hiyo vijana msijali. Msijali, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Tunawajua. Tunawajua. Tutawasaka. Tutawasaka moja moja. Moja moja. Malaya watupu hawa tutawasaka moja moja. Na kila tutakapowasaka tutawatangazieni kwamba malaya moja tumeshashika.
Kuna usemi mmoja, mtu mmoja shujaa aliandika ubavuni kwa nyumba ya mtu kule Unguja kwa maandishi makubwa, aliandika kwa lugha ya Kiarabu. Ubavu mzima wa nini wa nyumba kaandika maneno hayo kwamba maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakusimuliwa. Hilo ndilo niliomba.
We are the number one 92.9 Mega FM.